Kenya ina rasilimali nyingi za kitalii na turathi za kitaifa ambazo zinapaswa kukuzwa ili kuvutia watalii zaidi. Waziri wa Utalii, Huduma za Wanyamapori na Turathi za Kitaifa Penina Malonza alisema Kenya ina vivutio kadhaa vya kitalii vinavyopaswa kuhifadhiwa vyema ili viendelee kuipatia nchi hii pesa za kigeni.
I'm also looking forward to see Kakamega building what we call indulging in MICE, meetings, incentives, conventions, and events. That is what is bringing money. And we're looking forward to building a convention center in Western Kenya and Western region.
Akiongea huko Kakamega wakati wa kufunga mafunzo ya wiki 2 kwa wahudumu wa mahoteli katika ukanda wa magharibi mwa nchi ikiwemo Kisumu, Malonza alisema kinyume na siku za awali ambapo watalii wa humu nchini na wale wa kigeni walizuru fuo za Bahari Hindi katika ukanda wa pwani, wengi wao kwa sasa wanazuru maeneo ya kuvutia kama vile misitu ya Karura na Kakamega, huku serikali ikiendelea kustawisha maeneo mengine ya kitalii.
We are going beyond those two products to diversification, where we will talk of our forests as an attraction. And indeed, it has become an attraction. Those who are in Nairobi can bear me witness of the high numbers that are flowing now to Karura Forest. People are now not really very much keen on wildlife per se. We find a few numbers there, but quite numbers are going to the forest. They are going to agro-tourism, which is all about our farming, agriculture tourism, medical tourism, adventure tourism, sports tourism, and quite a number of other tourism.
Huku akiwashukuru watu wa Kakamega kwa kuandaa mafunzo hayo, aliwahimiza zaidi ya mahafali 147 waliofuzu mafunzo hayo yaliyotolewa na Utalii College wapanie kutoa huduma bora kwa wateja wao na kuwasaidia wenzao kujikuza katika huduma zao.
As you serve in this hospitality industry, sometimes I know you feel like you're not making much impact in the world. But I want to tell you, if there's any labor force that is actually being looked for in the current world, is the travel and hospitality industry labor force.
Akiongea kwa niaba ya gavana wa Kakamega Fernandes Barasa, katibu wa kaunti hiyo Boniface Okoth alisema kaunti ya Kakamega hutoa mafunzo ya sekta ya huduma za hoteli, huku akishukuru Utalii College kwa kupeleka mafunzo katika kaunti hiyo ili kuwanufaisha waliojikiti katika sekta ya utalii.
The government will continue to liaise with the Ministry of Tourism, Wildlife, Heritage and Utalii College to train host communities at these county heritage sites.
Maeneo ya kitalii yaliyotambuliwa katika kaunti ya Kakamega ni pamoja na mawe tatu eneo la Likuyani, mawe na mahandaki ya Mukai huko Malava, vilima vya Kambiri huko Shinyalu, vilima vya Msango huko Khwisero, maeneo matakatifu ya Mabongo huko Matungu na Mumias Mashariki. Samuel Kilonzo, Undugu TV.